Thank you for staying tuned into BOSS TV ndani ya BarakaTele-Gospel Show. And in today's segment ya Jua Msanii Yako, tutakuwa na msanii kutoka maeneo ya Mombasa. Huyu ni msanii ambaye tutaweza kumfahamu zaidi ndani ya show yetu. Na kama uko na swali unataka kumuuliza ama unataka kurequest nyimbo yako ama kusema chochote kama vile kutuma salamu, unaweza tupata kwa social media handles zetu. Tutafute pale Facebook kama BOSS TV, unaweza tupata Instagram kama BOSSTV_Kenya, pale Twitter utatupata @BossTV na pale YouTube utatupata kama BOSS TV. Tutafute pale YouTube, subscribe to our channel, like, share and you will be viewing with us. Sasa nataka kumkaribisha mgeni wetu wa studio. Kwa studio ndani ya leo tuko na Bwana Willie Mutiso. Karibu Bwana Willie Mutiso.
Asante, asante sana Ruth, nashukuru. Kwa majina naitwa Willie Mutiso ama Evangelist Mutiso, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetokelezea upande wa Changamwe, maeneo ya Magongo. Kanisa ninashiriki inaitwa Temple of Grace ambao nimeongozwa na Reverend Joseph Maweu. Hapo ndio nimetokelezea.
Okay, sasa wewe ni mkazi wa Changamwe.
Mimi ni mkazi wa Changamwe.
Okay, sasa nataka tuanze, labda uweze kutueleza Willie, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio?
Ndio.
Na labda uweze kutuambia umeweza kuwa kwa hii industry ya gospel kwa muda wa kiasi gani?
Oh, asante sana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili za sifa, na mimi nilianza kuimba nyimbo za Injili mwaka wa 1998 nikiwa upande wa Nairobi. Na kabla sijaanza kuimba, mimi nilikuwa ninafundisha kwaya makanisa mbalimbali, nikiwa kule Nairobi na kwingine nyumbani Machakos. Na wakati huo ndio nilianza kuona nikiwa na kile kipawa cha uimbaji wangu.
Okay.
Maanake nilikuwa nafundisha kwaya sana. Na nikifundisha kwaya, mimi sikuwa ninaimba wakati umealikwa ama kanisani, mimi nilikuwa tu nimeketi waimbaji wakiimba wa kwaya. Sasa ikafika mahali nikaanza kuomba Mungu, akamwambia wakati nitaona mimi nikiimba nikiwa mbele nitashukuru. Nikaanza kujaribu kuimba nyimbo zangu. Nyimbo ya kwanza niliimba 1998 ambao nilirekodi aina ya cassette. Ilikuwa ni cassette, kulikuwa kuna CD wakati huo. Sasa hiyo ndio ilikuwa album yangu ilikuwa ya kwanza. Na hapo ndio nilianzia uimbaji wangu. Yeah.
Kwa hivyo unaweza sema ni kama miaka mingapi ukituestimatia yenye umekuwa kwa hii industry?
Okay, asante. Wacha niseme ni kama miaka 20.
Kwa hivyo umekuwa kwa industry ya gospel kwa miaka 20.
Hii ministry ya gospel miaka 20.
Na wimbo wako umesema uliweza kurelease, sasa bado umeachana na kwaya, bado umeacha kukuwa mwalimu wa kwaya. Wimbo wako wa kwanza kabisa ule wa solo uliproduce mwaka gani?
Mwaka hiyo wa 1998 ndio wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Yesu ni wa Milele.
Yesu ni wa milele.
Ndio albamu yangu ya kwanza, lakini hiyo sijawahi kutoa video. Albamu ya pili nikaitoa inaitwa Mungu Aitwe Mungu.
Mungu aitwe Mungu.
Hiyo ni ya pili. Hiyo ndio iko na video, nimerekodi video. Ya tatu ikatoa inaitwa Ibada Njema Huanzia Nyumbani.
Sasa kabla hujaendelea niruhusu nikukatize kidogo.
Ndio.
Hizi unasema ni albums ama ni nyimbo?
Ni album, kila album iko na nyimbo nane nane.
Kwa hivyo kwa hizo album zote tatu kila moja iko na nyimbo nane nane.
Ni nane nane.
Na albamu ya kwanza haina video.
Haina video.
Lakini hizi zingine mbili zina video.
Moja ndio iko na video full, ingine ni nusu nusu.
Okay.
Sija.
So ni gani yenye iko na video full na ni gani iko na video nusu?
Mungu Aitwe Mungu, hiyo ndio nimemalizia video yake.
Ambayo ni ya pili.
Ni ya pili.
Ndio iko na video zote. Okay, labda uweze kunieleza ni nani alikuinspire? Umesema ulianza na kwaya. Sasa labda ni mtu hapo kwa kwaya ndio alikuinspire ukaona mimi nataka kufanya kuimba kivyangu, ama kuna mtu mwingine katika hii industry ya gospel ambaye alikuinspire, ama ni nani role model wako kwa hii industry ya gospel?
Sasa katika hii ministry hakuna mtu yeyote aliniambia we anza kuimba. Hiyo ilikuwa ni kama wito, calling. Ni kama Mungu aliniambia sasa imba, nitaimba wimbo wako. Na nikaomba nikamwambia basi nipatie wimbo wangu. Maanake nilikuwa mimi mzuri sana kwa hizi nyimbo za kucompose za kwaya. Mungu akaniambia hebu imba wimbo wangu, niimbie wimbo. Na mimi nikajaribu wimbo inaitwa Yesu ni wa Milele.
Yesu ni wa milele.
Na nikaona inaenda vizuri na nikaomba Mungu akaniongoza na nikaweza kurekodi.
Kwa hivyo kwa industry hakuna msanii unaweza sema unamtazamia ama unatazamia labda akiweza kubali uweze kufanya kolabo naye utafurahi sana. Ni msanii yupi yule ukimwona unasema huyu msanii ni mtu ambaye ningependa kufanya naye kazi sana katika industry ya gospel?
Okay, katika hii ministry ya uimbaji wa nyimbo za sifa, okay, kuna wale unaona wanaimba, unaona kweli Mungu anawatumia vizuri sana. Unatamani kama huyu ningekutana na yeye, lakini ni vile huwezi kupata ile chance. Kama kule kuna msanii anaitwa Wilberforce Musyoka.
Wilberforce Musyoka.
Although anaimba nyimbo za lugha ya Kikamba, lakini huwa natamani nyimbo zake sana. Naambia Mungu, Mungu si ungenipatia hii upako kama huyu, ama ningempata huyu anieleze amefika hapo namna gani. Kama zinanibariki sana nyimbo za Wilberforce Musyoka.
Zinakubariki.
Si sana sana.
Labda uweze kutuambia kuna msanii labda ushaijaribu ama ushaitaka kufanya na yeye kolabo labda akakukataza, ama kuna msanii yeyote ambaye umewahi shirikiana kufanya naye kazi?
Asante sana. Wasanii tumeshirikiana wao wengi sana hapa Mombasa, tukasaidiana. Kuna msanii anaitwa Benson Mambo, ule ni Mgiriama, ako hapa hapa Mombasa, na tuko na kikundi ambacho hapa Mombasa kinaitwa Angape West Gospel Singers, na Benson Mambo ndio chairman wa hiyo kikundi.
Okay.
Sana sana wakati tulikutana ndi ile albamu ya kwanza nilikuwa nimeimba, lakini sikuwa inaenda vizuri. Akasikiza nyimbo zangu na akaniambia hapa inaweza kwenda hivi, ikienda hivi itaenda vizuri sana.
Okay.
Kwa hivyo huyo ndio naweza kusema tulishirikiana na akanionyesha vile nyimbo zinaweza enda siwe nzuri, akanisaidia. Huyo ni msanii mmoja mzuri sana.
Labda nikuulize, apart from kuimba nyimbo, labda kuna kitu kingine unachojihusisha nacho ama wewe ni mtunzi wa nyimbo na unaimba nyimbo full time?
Mimi siimbi nyimbo full time, niko na biashara yangu nafanya. Kwa hivyo kuna ule wakati wa kama ni utunzi wa nyimbo, unajua nyimbo si utaketi chini useme wacha nitunge wimbo. Ule wimbo unakuja hata ukiwa wapi, unakuja.
Kweli.
Na ule wimbo ukija, ile tune ndio usipoteze. Tuko siku hizi tunashukuru Mungu sana, maanake tuko na digital simu.
Okay.
Unachukua ile voice ya haraka sana isipotee. Ukichukua basi unaweka. Sasa wakati utakuwa umepumzika, hizo nyimbo unaziandika vizuri sana.
Okay.
Kwanza kwa siku naweza andika nyimbo kama 3. Saa ile nimepumzika usiku.
Kwa siku.
Kwa siku.
Sasa vile umeongelelea kweli, umeongelelea hivi vyombo vya habari ambavyo saizi vinatumika kama social media, umesema vinatusaidia. Labda uweze kuniambia kuna tuseme kama huu wakati wa corona labda kumekuwa na challenges, labda kama ulikuwa mtu unaitwa unaenda kuperform kwa shows, hauwezi enda kwenda tena kuperform kwa shows. Labda wewe umeweza kufanya namna gani ili kuendeleza injili ama kushare your music to your fans?
Hapo sasa ndio umegonga kweli. Unaona kama wakati wa corona uliingia, kama tulipata challenge sana. Kwa sababu huwa saa zingine ninaalikwa kwa kanisa fulani, naalikwa kwa kanisa fulani ambao huwa ukienda ile kanisa unajua pengine utatoka mikono mitupu. Pale unaenda wewe unamshukuru Mungu na nyimbo, alafu baadaye wanarudisha mkono na kukuambia ubarikiwe. Sasa unaona hapo umetenda kazi nzuri, lakini wakati wa corona ilifika, hata kuna wimbo wangu wa corona nilitoa, tulipata challenge sana kwa sababu hakuna mahali unaenda, tuko kwa nyumba. Sasa tulikuwa tu nyimbo zako unapeleka kwa Facebook tu, unaimba ukiwa pale, watu wanaona wewe ni mwimbaji kwa Facebook, unaimba, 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 lakini unajua sio wengi wako katika Facebook, sio wengi wako katika YouTube.
Kweli.
Wewe hapo tulipata challenge sana sana sana.
Okay. So unasema imekuwa challenging kufikia wale mafans zako wenye unataka kuwafikia.
Ndio.
Okay. Na kabla hatujaendelea, sasa vile umeweza kuzungumzia Facebook, labda uweze kuambia fans wako wakitaka kupata mziki wako ama kukupata, labda uweze kuwapatia social media handles zako vile wanaweza kukupata.
Oh, asante sana. Sasa mahali unaweza nipata vizuri sana, unaweza ingia kwa YouTube. YouTube unaenda kwa jina Willie Mutiso. Willie Mutiso, WILLIE Mutiso, utanipata nyimbo zangu zote ziko pale. Ama kwa Facebook. Facebook tafuta Evangelist Mutiso Willie, hapo utanipata vizuri sana. Mahali ingine unaweza nipata kama wewe ni mkazi wa Mombasa, tuko na kanisa inaitwa Temple of Grace ambayo ni Redeemed pale Magongo kwa Reverend Maweu, utanipata hapo Hapo ukiniuliza utanipata hapo, hata ukitaka wimbo wangu utapata hapo.
Okay, sasa umeweza kutueleza ulipoanza hii sanaa ya kuimba, your first production ilikuwa in a form of a compact nini.
Yeah.
Labda uweze kuniambia ni challenges gani una face kwa sababu kuna piracy kwa hii industry, labda umeweza kuface challenges gani since uanze uimbaji wako?
Yeah. Okay, kwanza challenge ya kwanza wakati nilianza kuimba ilikuwa ni pesa, hela. Sasa kazi nikasema wacha niimbe. Hakuna mtu ambao niliwahi kumtembelea nikamwambia nipatie pesa akakubali. Manake nikitembelea mtu anaona ni kama ninapoteza njia. Yani ninaharibu, ni ya nini? Mbona hiyo haisaidii? Nikasema nikapiga magoti nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, vile umeniita ukaniambia mimi nikuimbie, nahitaji pesa. Nataka pesa Mungu niweze kukuimbia. Na wakati huo niliomba Mungu na nikaona nimefunguliwa milango ya pesa. Hata sikung'ang'ana kwa hiyo album. Nilipata nikarecord zote nyimbo 8 bila kung'ang'ana. Kwa sababu nilipata programa, niliendea programa nikakuta ni pastor anaitwa Benson Maingi kule Nairobi. Akaniambia nitakusaidia kuprogram nyimbo zako free of charge kwa kanisa yake. Akanisaidia akaprogram zote, akanipeleka kwa studio. Akaniambia ile studio tunajuana na wale, na hapo nataka wakusaidie kwa sababu mimi huwa sana sana niko hapa. Wakanisaidia nikarecord na pesa kidogo. Hapo ndio nikaona mkono wa Mungu. Kwa hivyo challenge ya kwanza ilikuwa ni pesa. Na nikamaliza. Wakati nilienda kuprintiwa zile makaratasi ndio uweke pale, pia nikakutana na mtu mwingine ambao ameokoka. Nikamweleza challenge, akaniambia okay, nitakuprintia makaratasi 50 free. Sasa unaweza tafuta ingine 50 wewe utenge. Basi hapo nikaona mkono wa Bwana na nikasema hapo, oh, kumbe Mungu akikuita saa zingine utang'ang'ana. Ukisema ni wewe utatumia nguvu zako na kuambia hapo utaweza. Lakini wakati utasema Mungu nisaidie, nishike mkono, atakupeleka mbele na utashukuru. Kwa hivyo challenge ya kwanza ni pesa.
Ni pesa. Kwa hivyo Mungu akawa anakufungulia njia.
Yanakufungulia njia.
Na labda kwa huo wakati hakuna nyimbo yako, maybe kaseti yako ilikuwa pirated.
Wakati huo pirates ilikuwa ndio zimefuma. Lakini vile ulikuwa unafanya sana sana, unajua si kuzipeleka kwa media kama kwa redio, maana yake wakati huo ukipeleka haraka kwa redio ndio inakuwa pirated. Sasa sangu nilikuwa ninauza kanisani. Sana sana kule makanisa nilikuwa naingia, maana wakati huo waimbaji wa nyimbo za sifa walikuwa wachache sana. Wale walikuwa wametoka sana sana Tanzania. Like wewe ukijulikana kule wewe ni mwimbaji. Sasa walikuwa wananunua. Sasa nilikuwa natengeneza kama cassette tuseme 50. Sinaisha, natengeneza zingine. Kwa kama ni Sunday nabeba mpaka 100 na zote zinaisha.
Na umeweza kutueleza safari yako ilianza kitambo, miaka 20 sasa tangu uanze, na jina lako bado halijakuwa maarufu vile kwa hii industry ya gospel. Labda unaweza kutueleza ni kwa nini?
Okay, asante. Jina langu haijawahi kuwa hiyo maarufu sana usikie hapa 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 hapa. Lakini najua wakati wa Mungu ndio sawa.
Okay.
Hiyo bado nangojea na najua inakuja.
Okay.
Kwa sababu okay, mimi si kuingia kwa ministry ya gospel nipate pesa ama nijulikane, lakini niliingia ni serve Mungu, ni msafu asikie kama mimi namtumikia. Hapo ndio uliambia Mungu, wacha nikutumikia kwa unyenyekevu, kama ni njia utanifungulia, utanifungulia. Unaona watu wengine sasa wanakimbilia, wanaona kama hapa ndio utapata pesa, lakini unajua ukikimbilia ukisema nitapata pesa, hiyo ndio utapata. Utapata challenge kwanza, uanguke, umbackslide. Kama ulikuwa umeokoka, umbackslide. Wakati mwingine tunaenda kanisani, unaalikwa na unaenda pale, unaimba, ukimaliza unaambiwa, oi, ubarikiwe sana ndugu, umetubariki, barikiwa sana, na hakuna kitu unapewa. Hata maji labda hujapewa chupa ya maji. Sasa hapo unasikia kama wewe ulikuwa unatarajia pesa, siku hiyo utakasi huyo kanisa alafu ukose, uanguke kabisa.
Yeah. Na utavunjika moyo.
Kwa hivyo mimi sisemi, nasema nitafuma. Mungu atanifungulia, nitakuja kufuma kwa njia nzuri sana, manake yangu sio ya kutafuta ile pesa. Kwa sasa hivi vile nasikia Mungu ananitumia, ananipatia kama ni ile ujumbe wa nyimbo ananipatia vizuri sana. Na najua one day one time itafuma vile Mungu anataka, lakini sio kwangu.
Imani yako umemwachia Mungu, atatenda kwa wakati wake.
Nimemwachia Mungu, atatenda kwa wakati wake.
Amen.
Amen.
Sasa labda pia uweze kunieleza sasa, vile umesema uko na matumaini kuna wakati utavuma, labda unajiona wapi kama tuseme miaka 2, 4, 5 inayokuja, unajiona utakuwa umefika wapi kwa sanaa hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Okay, asante. Vile okay, mimi nimekwambia wakati wa Mungu ndio mzuri. Wakati huu sasa, unajua sasa mimi ni mwinjilisti, huwa ninahubiri kwa makanisa, ninaitwa, ninahubiri, wakati mwingine napewa nafasi, na hapo ndio naona wakati wangu ukifika hapo, kwa sababu naona nitakuwa tu mhubiri, kwa sababu watumishi wale na ndilu na wao wakati mwingine wanataka kunifungulia kanisa, na mi nasikia nawaambia bado wacha nitumike kwa uimbaji kidogo vile Mungu anataka, lakini nasikia hiyo kitu iko inakuja, iko hata nikiitwa nasikia iko.
Okay.
Kwa hivyo ndio nakwambia wakati wa Mungu naona unakuja tu pole pole na utakuja kutimia kabisa, niwe ninafanya kazi ya kuhubiri na uimbaji.
Na ni ukweli Biblia imetuambia actions without faith are dead.
Yeah.
Sasa kama uko na hiyo imani kweli Mungu atatenda na wakati wake.
Amen.
Kwa hivyo unajiona kwa miaka 5 utakuwa labda umefungua kanisa yako na wewe ni mhubiri.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa kukubali kuja kwa show yetu ya leo.
Amen.
Ni labda uweze kuambia mafans wako ama mtu ambaye labda anataka kujiunga na hii sanaa ya uimbaji, uweze kumwambia ajiunge ama unaweza kuwa unataka kumadvise nini?
Oh, asante. Mimi nataka kumwambia kama wewe umesikia wito ndani yako na ni wa uimbaji, kabla bado hujaanza, kwanza uwe wewe umeokoka. Umeokoka. Ya pili, wewe uwe ni muombaji sana. Uombe Mungu, umwambie nifungulie hii mlango, kwa sababu naweza sikia wito, kumbe sio wito wa Mungu, sio wito wa nyimbo za Mungu. Uanze kuimba nyimbo sio zile. Unajua kuna ile fashion ya nyimbo za Mungu na zile za dunia.
Yeah.
Unaweza sikia hiyo wito na uende utoe wimbo, na kabla hujatoa wimbo usiende peke yako, tafuta menda ama utafute mtumishi wa Mungu. Kama uko na nyimbo uende umueleze niko na hizi nyimbo na zinaenda na hivi na hivi na hivi, na yeye asikilize akwambie. Ama mwimbaji unajua hata kupeleka hivi, umweleze nataka kuimba, akuonyeshe. Bila hiyo unaweza enda studio record nyimbo zako uharibu pesa, lakini ile nyimbo iwe hata haina maana, hakuna mali inaenda. Inaweza kuwa ni nyimbo inaenda kama ya dunia, na unaona pale ni shida ukiwa unaanza. Kama unataka najua ni wengi wanatamani kuimba, wanaona watu wanaimba wanasema oh, nikiimba. Lakini ukiimba usitarajie pesa, kupata pesa. Jua kuna challenge. Utapata challenge kwanza, alafu Mungu ataendelea kukufungulia milango. Yeah.
Okay, pia tumeweza producer wangu ananiambia kuna nyimbo yako ambayo ndo imetoka mwezi mmoja uliopita na bado haina video. Labda utuambie unapanga lini hiyo video itatoka lini?
Haina video. Okay, asante. Sasa wimbo wangu ulitoka hivi juzi na huo unavuma sana. Unaitwa Mungu Aheshimiwe. Hiyo vile nimeona nikienda kwa kanisa fulani ama wapi inaitishwa sana, tupatie ile namba ya ule wimbo. Mimi hiyo nimeipangia kuanzia mwezi wa 10, hapo nitaanza recording ya hiyo wimbo na hiyo album yote. Yeah.
Okay, na labda utaconsider kuja kuilaunch hapa live ndani ya BarakaTele-Gospel Show, unaweza kuja tuweze kuilaunch hapa.
Amen. Bila shaka mimi nitakuja hapa tuilonji hapa, manake nimefurahia sana.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru. Labda sasa tukimalizia malizia uweze kutuimbia kidogo huo wimbo ndo pia sisi mafans waweze kujua wimbo unasema nini tukingoja kulaunch.
Oh, asante sana. Sasa wimbo unaitwa Mungu Aheshimiwe, wacha tu niuimbe. Baba wa mbinguni ni Mungu, Baba wa mbinguni ni Yawe, aliyeumba mbingu na nchi. Mungu Baba wa mbinguni aheshimiwe, kusudi lake Mungu kutuumba, tumuabudu siku zote kwa heshima. Kusudi lake Mungu kutuumba, tumuabudu siku zote milele.
Amen, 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 amen. Asante sana kwa kukubali kuja kwa show yetu. Mungu aendelee kukubariki hadi tutakapo launch video yako.
Amina. Amen. Amina.
Thank you for staying tuned into the BarakaTele Gospel Show. And when we come back, we'll be coming back with the comments and the requests that you have sent us. So stay tuned for more that is coming on the Baraka.